Kuwa kiroho, haijalishi kama kuna watu wengine waliokoka wakaferi. Hapana, mimi sio wa kuferi, mimi ni mtu mwingine. Kinachotakiwa tu ni mwombe Mungu, Baba, natamani kuona huduma yangu inasonga mbele, natamani kuona watoto wangu wanainuliwa, natamani kuona familia yangu inasonga mbele. Bartimayo hakunyamaza, alizidi kupaza sauti, alizidi kupaza sauti. Hapo ndipo sasa utakapokuja kugundua ya kwamba adui sio mtu mzuri, adui sio mtu mzuri. Adui akiona ameshindwa, huwa anatafutaga njia tena ya kujibembeleza na kurudi kwako. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu sasa hivi, haijaishia kwa Bartimayo. Hata kwenye maisha yetu sasa hivi hawa watu wapo, hivyo vitu tunaviishi. Adui akiona ameferi, lazima atarudi nyuma na kujibembeleza mbele zako, atarudi nyuma na kujifanya yeye ni mzuri, atarudi nyuma na kujifanya yeye anaweza, atarudi nyuma na kujifanya yeye ni msaada katika maisha yako. Wakati huo Yesu akasimama akasema, "Aha, hapa nilipofika kwenye hili anga la Muhande, naona vitu sivyo vya kawaida vipo mahali hapa. Kuna mtu muhitaji aliyekuwa ananisubiri mimi ili tu atamke neno na mimi niweze kufanya katika maisha yake." Yesu akatulia aliposikia sauti ya Bartimayo. Yesu akasimama. Aliposimama akamwambia, hiyo sauti imepenya ndani ya masikio yangu, hiyo sauti najua kabisa ni ya uhitaji, hiyo sauti najua kabisa inahitaji majibu kutoka kwangu. Yesu akasimama. Na ndivyo ilivyo wakati una majira haya, mpendwa mtu wa Mungu, Yesu yupo ndani ya anga hili. Yesu yupo mahali hapa, anaangalia, anatazama tu.